Ya kupiga jeki juhudi za kudumisha amani katika Bonde la Kerio ambalo limekuwa likishuhudiwa utovu wa usalama kwa muda mrefu. Wakulima kutoka eneo la Arror katika kaunti ndogo ya Marakwet Mashariki wamenufaika kwa tani 2 za mbegu za mtama ambazo zinatarajiwa kupandwa katika ekari 450 kupitia mpango wa serikali ya kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Edwin Kibor, mpango huu utachangia pakubwa katika kuboresha uchumi wa eneo hilo ambalo limeachwa nyuma kimaendeleo kutokana na visa vya mara kwa mara vya wizi wa mifugo. Aidha, amewasihi wakazi wakumbatie kilimo na kuachana na vitendo vilivyopitwa na wakati.
Hii mbegu tuko nayo hapa ni around 2 tons for a start. We are still kutafuta ingine ya kupeleka huko. Hii inatosha kupanda ekari 400. Na ukiangalia hiyo ekari 400 itaweza kupatia wakulima wetu pesa taslimu milioni 20. Kila ekari itatoa tani 1.3. Na kwa hiyo 400 tutapata 520 metric tons of sorghum. So hii itaenda kupatia wakulima wetu pesa chungu mzima. Sisi kama watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Kerio Valley, tunashukuru sana kwa maana saa hii kuna utulivu, mambo ya amani imerejea. Sisi watu wetu waende mashambani wafanye kazi wapate pesa. Because kitambo tulikuwa watu walisukumwa sana kwa mambo ya hii uhalifu, banditry ilisukuma watu waende katika escarpment. Lakini saa hii watu wakienda pale huko chini, mahali shamba ni nzuri, rutuba ni mzuri, mambo ya food security huko Kerio Valley itakuwa food basket ya Kenya mzima. Hata Elgeyo Marakwet mzima watu wataenda huko.
Kwingineko, viongozi